Uchaguzi uliokuwa umesubiriwa kwa hamu na gamu haswa nchini Kenya, Raila Odinga akipoteza kwa Mjibuti Muhammadu Ali Yusuf. Raila Odinga akikubali matokeo ya uchaguzi huo huku akimtakia kila la heri mpinzani wake.
People are going to say, oh, it is because, oh,
Kutakuwa na lawama, huenda sikufanya mengi kama ilivyotarajiwa, ama mimi nimechoka na mzee sana. Wengine watasema Rais Ruto hakuwa mkweli katika kuniunga mkono. Nataka niseme Rais Ruto alifanya kila wezalo katika kampeni hii. Alinipa msaada wote wa vifaa niliyohitaji na akafanikisha kukutana na viongozi wote wa bara la Afrika, na najivunia hili.
myself. Ruto only came and said he was going to support.
Kwa upande wake, Rais William Ruto ameutaja ushindi wa Raila kwenye uchaguzi huo kama pigo kwa bara la Afrika. Nimesikitishwa kwamba Raila Odinga hakushinda kiti cha AUC. Nina majuto kwa Afrika, nina majuto kwa Afrika. Walikosa fursa ya kuhudumiwa na mtu bora zaidi wa bara letu. Raila alifanya nijivunie. Raila alikuwa mgombea bora tuliyekuwa naye. Ushindi wa Raila ukiibua hisia mseto nchini Kenya, huku kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akimlaumu Rais William Ruto kwa kushindwa kwa Raila Addis Ababa.
We must have a leader, wakaendelea na hiyo maneno. Kwa hivyo jambo hili tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Raila, on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. Alikuwa na nia yake nyingine pengine kwamba akimsukuma Raila basi atakuwa na easier time. He didn't know it was going to be very difficult. Na pia ikumbukwe vijana wa Gen Z wako na ability ya kulobby, and they lobby directly. This is the
Wakenya katika maeneo mbalimbali kote Kenya wakitoa hisia mseto kufuatia kushindwa kwa Raila kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kwa majina yangu ni Dennis Ndegwa, dereva kiongozi wa vijana hapa mjini Laikipia. Ninataka niseme ya kwamba tuko na furaha kubwa sana kama Wakenya na kama vijana wa Gen Z katika hii nchi yetu ya Kenya, kwa kuwa tuliyemtaka kuwa anaongoza Afrika. You know, Africa is also our business as the youth of Kenya. Na tuliyekuwa tunamtaka na tunaona ako na maono ya Afrika, Yusuf basi ameibuka kuwa mshindi katika uchaguzi wa AUC. Hata mapresident na marais wameona kuwa Raila Odinga ni mzee sana na hawawezi kuweza kuwafiki katika service yake ya hicho kiti.
Jina naitwa Simon Maina, kijana ama Gen Z kutoka Nyahururu, na siku ya leo tuko na furaha sana jioni ya leo kuona baba ameanguka kiti ya AU. Hii ni maombi ambayo Mungu ametujibu, kwa sababu sisi kama Gen Z wengi wetu walikufa, na tuliona huyu mzee akikuja kwa hijack government kusave Kasongo ambaye alikuja akatuonyesha sisi hatuna maana kama Gen Z. Kwa
Nasema Raila ameshindwa. Sasa kama ameshindwa, arudi tu nyumbani, urudi tu nyumbani uendelee na kazi ingine.
William Ruto, president yetu, amejaribu na mahitaji yote, lakini tunashukuru yeye kufanya hii kazi yenye amefanya. Sasa hatuwezi kutupa Ruto, hatuwezi kutupa baba. Baba rudi Sago.